Mawaziri wa wizara mbalimbali wameshiriki zoezi la kuwapokea wananchi kutoka Ngorongoro mkoani Arusha walioamua kuhamia kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga kwa hiari yao, huku zoezi hilo likitajwa kuwa ni zoezi endelevu. Kutoka katika kijiji cha Msomera Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Baadhi ya mawaziri waliohudhuria tukio hili ni pamoja na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa, waziri wa maliasili na utalii, pamoja na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Sana na safari, tumefurahi kwamba amefika Msomera.
Na baada ya msafara huu kuwasili salama, hatimaye waziri wa maliasili na utalii akaelezea sababu ya serikali kuwaomba wananchi hawa kuhamia Msomera.
Lakini serikali yetu kwa kuwajali na kuwapenda wananchi wake inayoongozwa na mpenda wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa, serikali ikasema ni muhimu wananchi hawa watafutiwe makazi bora, eneo zuri la kwenda kuishi kwa faida ya familia ya sasa na kizazi kinachokuja.
Baada ya hapo akataja idadi ya wananchi waliowasili hapa huku akiutangazia umma kupitia vyombo vya habari kwa kusema.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangazia umma wa Jamhuri ya Muungano na mataifa, international community, tuelewane, Ngorongoro wanahama na wanahama kwa hiari. Leo imekuwa ni mfano bora, tumewapokea wakiwa physically fit.
Wakuu wa wilaya mbili za Handeni na Ngorongoro nao wakakabidhiana mifugo pamoja na mizigo ya wananchi hawa, huku akisema nayo imewasili salama kwenye eneo hili, huku wakazi wenyeji wa Msomera wakishiriki kuwapokea ndugu zao.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, naomba nikukabidhi mkuu wa wilaya ya Handeni ndugu yangu Mheshimiwa Sana Nchemba, nikukabidhi wananchi ambao ni kaya 21 lakini iliyobeba watu zaidi ya 111. Lakini vile vile naomba nikukabidhi jumla ya ng'ombe 136. Kwa hiyo kwa niaba ya mkoa wa Arusha tunataka tukuhakikishie kwamba tutaendelea kuleta bechi nyingine kwa hali ya amani.
Mazingira ni safi, tumepokelewa, chakula tumekula tumeshiba na tumebeba na vizuri, hatuna shida. Kwa hiyo Mama Samia CDP.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Wakazi wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni wamesema wazo la kuwahamishia watu wanaohama kutoka tarafa ya Ngorongoro kwenye kijiji hicho limeleta neema kubwa kwao, kwani wameanza kupata huduma muhimu za kijamii kama zahanati, maji, shule pamoja na umeme, bila kusahau barabara ambapo awali zilikuwepo huduma hizo hazipo. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Poleni sana na safari, tumefurahi kwamba amefika Msomera.
Wakazi wa kijiji cha Msomera wamesema hayo wakati wakipokea kundi la wenzao waliohama kwa hiari kutoka eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao wamehamia kwenye kijiji hicho.
Na sasa hivi tunasema kuwa wanasemaga mgeni njoo mwenyeji apone, na kweli sasa hivi tumepona. Kijiji chetu kilikuwa hakina miundombinu kama barabara. Zahanati tuliyokuwa nayo ilikuwa ni zahanati ambayo ilikuwa haitoi huduma sawa sawa, lakini nashukuru kwa sasa hivi imekuja imekarabatiwa na huduma sasa hivi inatoka.
Kweli aliongea kijiji cha Msomera itakuwa kijiji cha mfano, na kweli mpaka sasa hivi dalili kinaelekea huku ni porini, lakini umeme kimejaa, maji kimejaa.
Baada ya kuwasili kwenye makazi mapya katika kijiji cha Msomera, waliokuwa wakazi wa Ngorongoro wanasema
hapa iko raha kwa kweli kufika hapa nchi yetu mpya, kwa sababu na muda mrefu nataka kukuja huko, lakini anahangaika, nasema kweli itaenda kweli, lakini leo imefika. Tunashukuru Mungu kabisa, amefika mzuri.
Wakizungumza jinsi serikali ilivyojipanga kuhudumia wakazi wa eneo hilo, baadhi ya mawaziri wanasema
Tumekwisha pima maeneo haya Katika eneo la malisho kwa mfano tumepima maeneo 6 yenye ukubwa wa hekta isiyopungua 22,000 yamekwisha kupimwa, lakini pia katika maeneo ambayo wananchi wanaenda kukaa zaidi ya hekta 25,000 kwa maeneo yale ya makazi ambayo yamekwisha pimwa. Lakini leo hii mtashuhudia hapa tunakwenda kukabidhi hati za ambazo ziko tayari.